Tofauti na maelfu ya Wakenya waliojitokeza barabarani kuadhimisha maafa na maandamano ya Juni mwaka jana dhidi ya mswada wa fedha uliosababisha vifo vya vijana 60 mnamo Juni 25 mwaka wa 2025, ni siku ambayo Koplo Charles Kwoba mwenye umri wa miaka 42, baba wa watoto 6 wakiwemo wawili wa kizazi cha Gen Z, anatamani kutoikumba kamwe. Tulipowasili katika hospitali ya macho ya Lion siku ya Jumanne ya wiki iliyofuata baada ya maandamano, madaktari walikuwa wakipambana kuliokoa jicho la kulia ambalo kwa mujibu wa Daktari Abhijit Rasal, mtaalamu wa macho, linahitaji taratibu mbili za upasuaji wa marekebisho ya dharura kwa gharama ya takriban shilingi milioni 1. La sivyo, jicho hilo ambalo kwa sasa lina uwezekano wa kati ya asilimia 60 na 70 kuona lisione tena kabisa.
After 1 month or maybe after 6 weeks, we'll get an idea how much he will recover. But the permanent eye damage can be anywhere from 20% to 60% or 70%.
And now the lens is suspended with some, we call it zonules, there are threads on which is hung, okay? Now that one is a little bit weak, so it's shaking. So in the future, probably he needs cataract surgery, and also with care, okay? We need to put some supporting rings, otherwise it may not hold the lens, okay?
Lakini ni nini hasa kilichomfanyikia? Koplo Kwoba anasema kwamba alipokuwa akijaribu kudhibiti maandamano eneo la Kikuyu, aliamua kuinua kioo cha kofia yake ya kujikinga ili kuona vizuri baada ya barakoa yake kujaa moshi. Alikuwa anataka kumsaidia OCS Meshack Mulwa ambaye alikuwa akipungukiwa na pumzi kutokana na moshi mwingi. Kwa bahati mbaya, jiwe lililotupwa na mwandamanaji lilimgonga jicho la kulia na kumjeruhi vibaya.
From nowhere, I was hit by a very heavy stone on the head. I lost conscious. At Life Care Hostel, we were also attacked by angry youths who requested that I be brought to them. They wanted to maybe to attack us. A number of almost 500. They said if I'm not brought out, they'll burn the facility.
Kwa Constable Japhet Musuko, barobaro wa umri wa miaka 33 na anayehudumu katika kituo cha polisi cha Kiambu, maandamano ya vijana yaliyoshuhudiwa Kenya Juni 25 mwaka huu yaligeuka kutoka maandamano ya amani hadi kuwa mapambano hatari. Ikawa ni raia nipe, polisi nikupe. Huku mkono wake ukiwa umefungwa kwa plasta, kijana huyo anafichua kwamba mwandamanaji mmoja alimrushia jiwe kwenye mkono wake wa kulia uliokuwa umebeba bunduki na kuvunja kidole chake cha kati.
The violent rioters threw the stones, and as I was in that vehicle, I was this side. Then they throw the stone. The stone came to my middle finger, whereby it took the middle finger as I had a gun.
Tulipowasili kaunti ya Nyandarua, kama tu Japhet, Sami Kamau, kamanda wa polisi wa kaunti ndogo ya Nyandarua ya Kati, naye anasema kwamba Juni 25 mwaka wa 2025 itasalia mfano wa kiama duniani.
Now these people followed the officers at the station, and from there now they started attacking the officers from the station using stones.
Kwa mshangao mkubwa, takriban waandamanaji 1,000 walimshambulia OCS wao Phyllis Wairimu na kuzingira kituo chao katika jaribio la kukiteketeza.
This is so good. Asante.
Katika mahojiano ya kipekee na runinga ya NTV, msemaji wa polisi Michael Muchiri Nyaga alianza kwa kuwaomba msamaha Wakenya wote waliouawa na polisi kabla ya kufichua kando na kuwa afisa wa polisi, yeye ni baba wa mvulana wa kizazi cha Gen Z, na tangu mwaka jana amekuwa akizungumza na mwanawe kuhusu maandamano, ukatili wa polisi na vifo vya kiholela miongoni mwa vijana mikononi mwa baadhi ya wale walio na jukumu la kuwalinda.
For those deaths, the National Police Service has categorically said that It really takes lots of empathy with the events that culminated into those deaths. Any death is something that would not be taken so lightly. It's heavy. And then remember, even before the 25th, there had been other at least two deaths that captured the attention of the country. The Albert Ojwang case, which was so terrible, so tragic, and for which the National Police Service gave its version and said that it deeply, deeply regretted that death. Then, of course, what followed? I remember on the 17th of June, we had the death, again, so horribly traumatic, the shooting of Boniface Mwangi at a street in Nairobi. It's called the Mask Hawker.
Kabla ya maadhimisho ya siku ya Sabasaba ambapo vijana wameahidi kuandamana tena siku ya Jumatatu, msemaji wa polisi anatoa wito kwao kuwa waangalifu, huku akiunga mkono hatua ya bunge kufufua mswada wa kuhakikisha kwamba maandamano yanadhibitia vilivyo.
The building up of consensus and getting to an understanding that, hold on, we cannot take a particular route. Instead, you are going to take a completely different route. I've seen Parliament try to talk about or try to introduce the issue of orderliness in the protests. Exactly. Yes. I think that's something that has been long in coming, if I may say. This is something that should have been straightened out a long time ago. We've looked at even the most advanced democracies. There has to be the when, the where, the how, including the end time.
Leon Lidigu, NTV, Nairobi.